Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Unajua kila siku nakwambia uchafuni wana tabia, sio bana, za kutembelea upepo wa watu. Yaani wao wakiona umepoa wanatembelea upepo wa watu. Okay. Matamasha Simba Day au Yanga Day, hivi ni msanii anajaza? Matamasha ya Simba Day au Yanga Day, viongozi wenyewe ndio wanahangaika na waongeaji wao kujaza uwanja. Wewe msanii ukienda pale unaenda kutoa tu ubunifu wako. Sawa? Elewa kitu ubunifu. You know what I'm saying, my friend? Sasa okay, Mchina ametoa ubunifu gani? Makonde siku ya Yanga Day, na mimi ndo naamini hamna tamasha la Yanga Day au Simba Day kama lilifana kama la Makonde. Halitoweza kutokea lolote. Na mwenye hoja tuje kubishana kwa hoja. Sawa? Hamna tamasha ambalo litakuja kuvunja rekodi mpaka sasa hivi linaangaliwa na watu kibao kama la Makonde. Makonde alijua kabisa kwamba uwanjani wataja watu sio kwa sababu ya Harmonize. No. Ila yeye anatakiwa akafanya nini? Akaonesha ubunifu wake. Sawa bana? Ndio maana mjomba Mchumari kaingia na kamba. Watu walishindwa kujua Makonde anatokea wapi, geti lipi. Makonde kaja na kamba kuanzia mwanzo wa uwanja mpaka katikati, mwanzo wa uwanja, mwisho wa uwanja mpaka katikati. Anatembea na kamba. Sawa? Mungu kamlinda katoka salama. Pale Allah pale akisha kukataa ndee pale utoki. Aiza ukitoka utu wa mgongo una kiuno una. Biashara imeishia pale. Lakini Makonde kasubutu. Kamuomba Mungu wake, bana mimi leo na jambo langu. Mimi ndo Harmonize, naomba unipokee. Huu ndo utambulisho wangu duniani. Mpaka kesho Nigeria wakiangalia ile clip wanajiuliza kabisa huyu mtoto alikuwa na akili gani?
Ndio huyo.
Alimshauri nani? Baba, kile ni kifo. Pale amesubutu kufanya, ndio maana nimekuambia Harmonize anasubutu kufanya vitu ambavyo wasanii wengi hawajafanya. Mnasoma? Tamasha likaenda viral. Likaja tamasha ya Simba Day. Huyu Mchina na yeye kafungiwa kamba hapa hapa. Si ndio bana? Yaani ile au sio bana? Kapigwa pigwa manini kibao. Anasema tamasha la kwake yeye ndio limeenda viral. Dongo kwa nani? Kwa Alikiba. Hivi huyu Mchina kumfanisha na Alikiba? Au Mchina kumfanisha na Makonde? Au akitaka kupata upepo hapa ni yake ya kiki na hii nyimbo yake. Si ndio? Watu wameimba nyimbo ya klabu tu wamekutoa huko na ufahamu wenu mlemba chumbani. Je, wangeingia chumbani? Ndio ujue upande wa pili mziki umeisha. Sasa mtu ameimbia Simba tu yuko training. Wewe umeumiza kichwa wiki mbili, uchafuni huko. Hamna kitu. Alafu unakuja kujikompea wewe na wasanii wakubwa ambao wameshafanya mambo makubwa huko tumboni kipindi hicho. Inakuja clean. Kwa hiyo washauri wa huyu Mchina, si ndio bana, na yule bosi wake, akili zao hizi moja, wazee wa kusampo, wazee wa kiki, wazee wa taarabu, au sio bana, wazee wa kuongea vitu vingi kwenye simu ili watu wawafuatilie. Mtu akikufuatilia kwenye simu unapata nini? Toa bakola upate hela kwenye platform huko. Toa bakola upate hela kwenye madigitali huko ambayo maana nipiga hela. Wewe unakuja kutuambia eti mimi sijui nini sijui nini. Why? Si vya nini hivyo vitu? Kwa hiyo namuonya Zuchu au Mchina aka anatakiwa apambane afike hata level za Nandy. Kwa sababu bado Mchina hata akaunti yake milioni 200 kwenye akaunti 100 hana. Sasa huwezi kuwa na nguvu ya kuwaongelea wasanii wengine. Ndio maana hata Maua Sama alikuja akamjibu. Akamba maroboti kwa maroboti wanabishana. Umenisoma sijui? Maana yake alishajua kwamba huyu roboti huyu ameshona amezidiwa na roboti mwenzake. Sasa anaona bora amchane mwenzake. Na mwenzake katulia kidogo. Lakini Maua Sama kaja kumjibu kwamba maroboti kwa maroboti wanashindana au wanaoneana wivu, na ndio iko hivyo. Kwa hiyo Mchina anatakiwa atulie, acheze na gemu yake. Hilo miziki yake hii ya upepo wa kisulisuli, dakika 3 dakika 4 hayupo, dakika 3 dakika 4 hivi. Ile nyimbo yake unaweza kusikiliza wewe sasa hivi.
Hani.
Unaweza kusikiliza?
Hani ile.
Yaani mimi nimekaa na mke wangu na mtoto wangu nisikize yani. Wewe una akili nini? Wakati kuna single again hapa muda wote, kwanza asubuhi nikiamka mtoto wangu kisha fungulia single again. Mwisho wa siku waachane na kiki ambazo hazina maana. Na kwa nini mpaka mguseguse maisha ya watu ndio mziki wenu uende? Kwa nini mwachokonoe watu ndio mziki wenu uende? Kwa nini?
Alafu inaonekana hata shule hamna, kwa sababu hata kuandika caption hawezi. La mbele na kwa nyuma, la nyuma na kwa mbele. Sijui hana mwandishi, sijui hana mtu wa kumsaidia kuipeleka Instagram yake. Mimi nashindwa kujua kwa sababu anaandika vitu kama mtoto wa darasa pili. Havieleweki, yani mpata upate shida sana, udukue dukue sana. Au sio bana? Azidi poa, hamna kitu. Yule alikuwa anatamani kwa sababu kamati yangu ya ufundi iliniambia kuna leta ilienda upande wa Yanga Day ili awepo bibi mkubwa huyu. Umeelewa? Watu wakasema mambo yako ya mapenzi usituletee sisi hapa, sawa? Hapa sisi tunahitaji kazi. Kama umeshindwa kuja wewe, pepea. Sasa siku ile alishindwa kwenda Simba Day, ndo akampeleka kichanchede chake. Au sio bana? Kweli kichamchede kimeenda pale, kimeenda kuiga show. Umeelewa sijui? Na hii hapa ikapelekwa leta kule. Bana nataka nije ukimbizana na yao. Watu wakamwambia hatuchanganye matango poli, au sio bana, na matango ya mjini. Kaa mbali na sisi. Povu ndo yale. Kwamba ubunifu sijui nini, sijui kufenyeje, sijui nini, sijui lile povu babu. Leta imeenda Yanga Day amechomolewa Mchina. Imeenda Simba Day kachomolewa Mchina. Hivyo vyanzo vyangu hivyo. Na ndo iko hivyo.
Za ndani
Naleta ninazo kwenye simu.
kwa sababu alikataliwa kwenda kuperform Simba
Yanga Day kwanza, simeanza Yanga Day.
kwenye Yanga Day.
Yanga Day sasa atakawe Domo. Domo baada ya kuchezea za uso Canada kwa naibu kuja wapi? Taifa. Sawa? Akamwombea kichenchede wake aje kufanyaje? Kupiga show. Yeye akamwambia niache kidogo. Sawa bana. Akapita hivi. Show ikaenda. Mwisho wa siku Simba Day, sawa bana. Yes amehamia Yanga. Kwa tamaa za mtonyo, au sio bana? Mwenzake naye amehamia Simba kwa mtonyo. Mwenyewe sijui. Akaona msanii wangu ana kiki vipi hapa? Si ndo akapeleka leta na huku. Sasa huku kuna Mwijaku DC. Ai. Akamwambia tena huyu hatumtaki kabisa kumuona huku. Waacheni waende huko huko. Sawa bana. Sisi tuko huku kushoto, wao wako kulia. Biashara imeisha. Mwisho wa siku huyo huyo msanii wenu akuperform. Ya, kaperform na show imevibe. Wanaanza, hakukuwa na show mzuri, hakukuwa na ubunifu. Wewe umeshamwona bana anakatakata viuno ovyo ovyo. Ushamwona bana anakimbia kimbia, sijui anachovua maisha. Wewe vipi bana? Show aliyopiga yo juzi kama Bana Boy tu. Na show imefana na Simba Day imefana. Wao wanaanza. Show imebuma. Msanii wenu nguo imechanika. Sijui haya nguo imechanika. Asake wa Nigeria tu nguo ilichanika pale Uingereza pale. Tena alifanya hivi, ikachanika na show ikaenda, maisha yakaendelea. Si moja ajali kazini. Wao walianguka Sumbawanga kutoka juu mpaka chini, viuno vikawa vimekatika, wakaenda hospitali. Tunapata taarifa zao na habari. Sasa kwa hiyo zile ni moja ya kurupushani kwenye mambo ya kazi, au sio bana? Wao walianguka mastejini, umesoma sijui. Mwisho wa siku kama yule nguo imechanika ni vitu vya kawaida, ni moja kwenye kazi. Lakini leo hii hao wao wameona watu wamekiki sana, wanaona hebu tuharibu kiki zao. Msanii wao hana ubunifu, msanii wao nguo imechanika, vitu kibao. Leo wanakaa kwenye place, ningefurahi Alikiba angekuwepo, ningefurahi Abdukiba nitatoa naye ngoma kabla ya Wasafi nini sijui, ningefurahi Makonde angekuwepo. Funga bakuli lako, muda wako umeisha, waachie vijana wapambane na wao muda wao. Krishna.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.